Klabu ya Yanga ambao pia ni vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara au vinara wa NBC Premier League kwa 2021 2022 imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji wao mpya au mchezaji wao wa zamani Benard Morrison ambaye pia ameweza kukiwasha kunako klabu ya Simba. Inaelezwa kwamba klabu ya Yanga imekwisha kamilisha usajili huo kwa sababu hana mkataba tena na Simba na wala hana mpango kuendelea na klabu hiyo ya Simba. Benard Morrison ambaye ameweza kutumika vilabu vyote viwili kati ya Yanga na Simba vyote katika nyakati tofauti, ameweza kufanya vizuri na kuonesha kipaji chake ambacho watu wengi waliweza kutarajia kuona makubwa sana kutoka kwa Morrison, na yote ameweza kuyaonesha kunako viunga vyote viwili kati ya Yanga pamoja na Simba, viunga vyote ambavyo vinatawala soka la hapa nyumbani Tanzania. Benard Morrison amekwisha maliza mkataba wake, lakini vile vile hajaweza kuonekana katika vikosi vya Simba vya mechi mbalimbali ambavyo vimeweza kucheza toka siku ile ambayo aliweza kucheza katika dabi ya Dar es Salaam au dabi ya Kariakoo kati ya Yanga dhidi ya Simba kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Benard Morrison hana mkataba, ndo maana hakuweza kuonekana katika vikosi hivyo, lakini za ndani kabisa zinaelezwa kwamba viongozi wa Yanga wamekwisha onana na Morrison, wameshakubaliana, wameshasaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga mpaka mwaka 2024. Kwa kuweza kukuthibitishia hilo, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ameweza kuthibitisha hayo kupitia mtandao wake wa Instagram na kuweza kuandika maneno ambayo yanaashiria kabisa kwamba wamekwisha saini na wala hakuna tatizo lolote baina ya Yanga na Morrison. Haji Manara ameweza kuthibitisha hayo kwa kuandika maneno kwamba kama mtu anabisha basi atatuma picha la kochi jeupe ambalo mkurugenzi wa usajili au mkurugenzi wa uwekezaji wa klabu ya Yanga, tunazungumzia Hersi Said, ambaye ameweza kukamilisha usajili huo, kwamba kuna picha ambazo tayari zimeshapigwa na ushahidi wote wa kuwa Morrison amekwisha saini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Yanga zinaweza zikavuja muda wote kuanzia muda huu. Klabu ya Yanga itanufaika zaidi na Morrison kwa sababu Morrison anaifahamu vizuri Yanga, lakini vile vile anaifahamu vizuri Simba na anaifahamu ligi kuu ya Tanzania Bara, lakini vile vile anafahamu klabu bingwa Afrika, lakini vile vile na kombe la shirikisho ambayo yote Yanga kuna uwezekano mkubwa akashiriki makombe yote hayo ambayo nimekwisha kutajia. Kwa hiyo tunaona faida kubwa sana kwa Morrison kuweza kuonekana kunako klabu hii ya Yanga. Kila la heri Morrison, kila la heri klabu ya Yanga ambayo imekwisha kamilisha usajili wa mchezaji huyo.